Wakurugenzi wawili wa kampuni ya Smith and Ouzman ya Uingereza waliohusishwa na sakata ya uchapishaji wa karatasi za kupigia kura wamepatikana na hatia ya kuwahonga maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kampuni hiyo pia ilipokea kandarasi kutoka kwa Baraza Kuu la Kitaifa la Mitihani nchini, yani KNEC. Mwanahabari Hussein Mohamed anatupa maelezo zaidi.
Ni sakata iliyoibua hisia tofauti na hata kubandikwa majina ikiwemo ile ya Chicken Saga. Hii ni baada ya mahakama moja nchini Uingereza kuambiwa kuwa maafisa wakuu wa IEBC walihongwa mamilioni ya pesa na kampuni ya Smith na Ouzman ili kuipatia kandarasi ya kuchapisha karatasi za kupigia kura. Ni madai ambayo wakurugenzi hao wawili walipatikana na hatia mapema hii leo, hatia ya kuwahonga maafisa wakuu wa tume IEBC iliyohusika katika uchaguzi uliopita. Katika tovuti inayoshughulika na masala ya kupambana na ufisadi Uingereza, Serious Fraud Office maarufu SFO, mkurugenzi wake alikariri kuwa hii ndiyo kesi yao ya kwanza kuweza kushtaki kampuni ya kibinafsi kwa tuhuma ya kula mlungula, na kuzidi kusema kuwa uhalifu kama huo, ima kwa kampuni kubwa au zile ndogo, unaipa taswira mbaya ya kibiashara nchi ya Uingereza. Fauka ya haya yote, walishukuru serikali ya Kenya kwa msaada wao katika kesi hii. Viongozi wa muungano wa CORD hapo awali waliwataka maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC pamoja na waziri wa kawi Davis Chirchir wakamatwe na kushtakiwa kuhusiana na sakata hiyo ya ufisadi ya kuchapishwa kwa karatasi za kupigia kura wakati wa uchaguzi mkuu uliopita.
This scandal kills completely the credibility and global standing of our nation.
Mahakama hiyo ya Uingereza aidha imedokeza kuwa itatoa hukumu ya wawili hao mwezi wa Februari tarehe 12 mwaka ujao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Askari mmoja wa akiba ameuawa huku mwenzake akijeruhiwa katika tukio la uvamizi katika hospitali moja mjini Wajir usiku wa jana. Askari hao wa akiba walivamiwa walipokuwa wakishika doria katika hospitali ya Samad, barabara kuu ya kuelekea kaunti ya Moyale. Ilikuwa ni mguu ponye kwa waumini ambao walikuwa kwenye msikiti wa karibu wakiendeleza ibada ya swala ya Isha, huku wasiwasi na uoga ukiwaingia wakati wa uvamizi huo. Mwenda zake Iftin Ahmed alizikwa mapema hii leo kwenye makaburi ya Alimao kulingana na tamaduni za Kiislamu na kuwaacha wajane wawili na watoto watano. Kamishna wa kaunti ya Wajir Frederick Shisia alikashifu uvamizi huo na kusema ulitekelezwa na wapiganaji ama haukutekelezwa na wapiganaji wa Al-Shabaab. Kwingineko, muungano wa CORD pamoja na shirika la kutetea haki za kibinadamu KHRC mapema hii leo walifika katika mahakama kuu ili kuwasilisha kesi inayofungamana na mswada wa marekebisho ya usalama mwaka 2014. Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta mapema siku ya Ijumaa kutia saini mswada huo. Mswada huo ambao ulipitishwa katika kikao maalum cha bunge kilichosheheni zogo na vurumai umeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na mashirika yasiyo ya kiserikali. Wakiongozwa na kinara wa CORD Raila Odinga, muungano huo ulisema wana imani mahakama itatoa uamuzi mjarabu utakaozuia mswada kutekelezwa. Vilevile waliwataka Wakenya kuwa na subra katika msimu huu wa Krismasi.
Some people are testing our resolve. Somebody is testing our resilience. Jubilee is testing our willingness to return to the trenches and fight again for what we believe in and what we hold dear. 7, we have just one message. We are ready. Our courage and our resolve remain intact. 8, other than the case that we have filed here, we are beginning a program of educating Kenyans about their rights and defending the Constitution.
Tukiwa bado kwenye siasa, sasa ni rasmi kuwa Moses Otieno Kajwang' ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM katika kinyang'anyiro cha kumtafuta seneta mpya wa kaunti ya Homa Bay. Hii ni baada ya bodi ya uchaguzi wa ODM kumpa uteuzi wa moja kwa moja Moses Kajwang' ili kuwania nafasi hiyo katika kaunti ya Homa Bay. Haya yanajiri siku chache tu, mtazamaji, baada ya kundi la vijana kuwavuruga wanachama wa ODM kwenye shughuli ya uteuzi wa mgombea katika kaunti ya Homa Bay. Wakati huo huo, mwanachama wa ODM Silas Ouko Jakakimba Ameandika barua ya kujiuzulu katika chama cha ODM.
I want to thank all our candidates, the 7 of them. They have behaved so well. They have been our friends. They have been pleasant, very committed and loyal members of this party. But I want to say that all of them could not fit into one position. We had to make a very hard decision out of the best, because we had the best of all. And we want to say thank you for coming out to be our candidates for this senatorial by-election. And after due consultations and wide consultations, this board has come up today to unveil the candidate for Homa Bay County senatorial position, and it is none other than Moses Otieno Kajwang. And we are glad to say that we have done our best in the circumstances that exist.
Naam, tukiachana na siasa mtazamaji, tuingie katika masuala ya kijamii. Ikiwa imesalia siku moja tu kufikia zile sherehe za Krismasi, wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma jijini Nairobi wameelezea wasiwasi wao kufuatia kupungua kwa idadi ya wasafiri wanaoelekea maeneo ya mashinani katika msimu huu wa Krismasi. Na kutoka maeneo ya pwani ya Kenya tunaarifiwa kuwa kuna uwepo wa idadi ya chini ya watalii ambao waliojisajili, huku idadi kuu ya Wakenya wakishuhudiwa kusafiri kuelekea maeneo ya bara. Mary Kilobi ana taarifa zaidi.
Kwa miaka mingi ambayo imepita, Krismasi imekuwa ikiwasisimua wengi, familia nyingi zikijumuika na jamaa zao, hasa walio mashinani. Huu ndio wakati ambao Wakenya wengi husubiri kwa ajili ya kutembelea wazazi na jamaa zao wanaoishi mashambani. Lakini huenda desturi hii inabadilika miaka inaposonga, kwani awali msongamano wa abiria ulishuhudiwa katika stesheni za magari ya kuelekea mashinani. Kwa sasa wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma katika kituo cha mabasi cha Machakos wanasema wameshuhudia upungufu wa abiria kwa asilimia 35.
Disemba mwaka hii tukicompare na hiyo Disemba zingine, hii imekuwa Disemba moja worse because watu waendi. Tukicompare hiyo Disemba zingine, saa kama hiyo huwezi pata magari hapa. Hapa ingekuwa empty. Lakini sasa unaona magari bado ziko na ziko wazi.
Hata hivyo, tulipozuru vituo vya mabasi ya kuelekea magharibi ya nchi hapa jijini, tulibaini kuwa kuna nafasi nadra kwa wasafiri wa kuelekea magharibi ya nchi.
Kwa bahati mbaya jioni tukakuta gari imetuacha, tukaweza kulala hapo mpaka asubuhi. Za shida ni kwamba magari ziko, watu ni wengi ambao wanasafiri.
Na katika jiji la Mombasa, idadi ya wasafiri kutoka Mombasa kuelekea bara inazidi idadi ya wasafiri wanaopania kusherehekea Krismasi yao pwani ya nchi. Tulizungumza na mmiliki wa ufuo wa Pirates na akatuarifu kuwa idadi ya watalii waliofika msimu huu ni ya chini mno ikilinganishwa na misimu ya Krismasi iliyopita. Mameneja katika baadhi ya hoteli Mombasa wanasema kuwa ingawa wamesajili idadi ya chini ya wateja, wana matumaini kuwa idadi hiyo itaongezeka ifikiapo Krismasi na mwaka mpya, akisema kuwa usalama wa pwani ya nchi umeimarishwa pakubwa.
This year, even as of today, there is no single day that we are full. Even on the New Year's Eve, we still have some rooms, and inquiries have not been great.
Baadhi ya Wakenya waliofika hata hivyo wanasema kuwa wanafurahia likizo yao.
Kama mimi nimefurahia sana, nimetembea huko Nyali Beach, nimetembea huko nikaona vitu mingi sana na nikafurahia. Maanake ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Baadhi wanasema kuwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya huenda zimeathiriwa na gharama ya juu ya maisha. Wakenya wengi wakisalia mijini huenda wakijiandaa kwa gharama za mwaka mpya. Mary Kilobi, KTN Leo.
Baada ya ule mwezi wa Agosti kushuhudia vijana ambao waliotumia umri wa kutahiriwa katika jamii ya Wabukusu kule magharibi mwa Kenya wakikabiliana na kisu cha ngariba, mwezi wa Disemba kama kawaida huwa unashuhudia sherehe maalum ya vijana hao kutoka jandoni kwa lugha ya Kibukusu, yani Sisialuho. Na kama mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi anavyosimulia juu ya undani wa sherehe hii, ni wakati vile vile wa kijana ambaye ametahiriwa kupewa sheria mpya na hata masharti mapya kama mwanamume kamili.
Baada ya mwezi Agosti kushuhudia tohara kwa vijana wa eneo hili, mwezi Desemba hushuhudia sherehe tofauti za kuwatoa waliopashwa tohara jandoni. Sherehe hizo zajulikana kwa lugha ya Kibukusu Sisialuho.
Mtoto asipotahiri kwa hiyo famili anafukuzwa ama analaaniwa, na kimila inajenga watoto, kwa sababu kama saizi kuna masharti vijana wanapewa wakati wametahiri, wanaelezwa na mtoto anakuwa akijua nikifanya hii ni makosa. So kimila pia inasaidia vijana kujua maadili yao wakiwa watu wakubwa.
Sasa sisi tumemfikisha katikati ya umri, sasa tunataka yeye naye akifikia mahali aanze kujitegemea kama mtu mkubwa.
Sasa yeye amekuwa mwanaume, yeye siye kijana tena. Kwa vile inaashiriwa kuvaliwa hiyo nguo na kunyolewa hiyo nywele, ametoka katika ile utoto. Sasa yeye ni mwanaume.
Huu ni wakati wa jamii nzima kujumuika pamoja ili kumshukuru Maulana kwa kumlinda kijana aliyetahiri na kusalia jandoni kwa miezi 4.
Mimi namwambia kama mtoto mzuri aende shule, akuwe mzima, akuwe mkubwa, ye ni ajenge nini nyumba yake, aishi na mke wake, azae watoto kama mimi nizaa yeye.
Sherehe ya Sisialuho huanza usiku wa kuamkia sikukuu yenyewe. Kijana aliyepashwa tohara anahitajika kuondoka rasmi kwenda jando, ambapo huwa kichumba kidogo, huku akiwa na malazi aliyokuwa akilalia. Malazi hayo huchomwa huku kijana akitoroka na kikundi cha wenzake, wakati huu akipiga nduru kuliita jina la ngariba aliyewapasha tohara. Wajomba husalia wakisimamia uchomaji wa malazi hayo. Hatua hiyo huchukuliwa ikidaiwa kuwa ya kuzuia ushirikina na jicho mbaya. Safari yao huishia katika shamba la ndizi, na ni hapa ambako kichumba cha muda huwa kimejengwa ili vijana hao walale humo wakijiburudisha kwa kujipikia vyakula mbalimbali chini ya ulinzi mkali hadi asubuhi siku ya sherehe kuu. Baada ya shughuli ya kunyolewa kando ya mto, ni wakati wa kijana kuoga. Kuambatana na desturi, huwa hajaoga tangu apashwe tohara. Hatimaye hufika wakati wa kijana kukabidhiwa mavazi mapya kama ishara kuwa maisha ya utoto ameyaacha rasmi. Safari ya kurudi nyumbani kutoka mtoni huanza, kijana akiwa mtu mzima. Yeye huwaongoza wenzake kuimba wimbo wa kumkumbusha babake kuwa maisha ya utoto ameyapita na sasa yeye pia ni mwanamume katika boma na mwenye majukumu. Wanapofika nyumbani, mamake huwa ameandaa chakula cha ndizi isiyo na chumvi. Baada ya kukila kwa muda mfupi, utani hutokea. Hafla hii huchukua muda mfupi na kijana husindikizwa kwa nyimbo hadi katika kikao cha wazee, ambapo anapewa ushauri na saha kuwa mtu mzima sasa. Ni sherehe yenye mvuto wa ajabu, huku hata viongozi katika ngazi ya taifa wakijumuika na jamii zao mashinani kukamilisha itikadi hiyo ya jadi.
Kimila ni nguzo ya taifa. Unaona zile jamii ambazo zimeshikilia kimila yao, unaona vijana wao wako na tabia mzuri, wanaishi vizuri.
Waswahili husema kuwa safari ya mbali huanza na hatua moja. Na baada ya takribani miezi 4 ya kuvumilia, ni wakati wa jamii ya Wabukusu kuwatoa vijana wengi jandoni na kuwapatia mashauri na vilevile majukumu makuu ya kijamii. Robert Wanyonyi, KTN Leo, makala ya Kikwetu.
Timu ya raga ya Mwamba pamoja na kituo cha vyama vya demokrasia CMD zitashirikiana kwa kipindi cha miaka miwili ijayo katika kuboresha hali ya raga ya wachezaji chipukizi. Zaidi ya wachezaji wa raga 35 walio chini ya umri wa miaka 16 kutoka klabu ya Mwamba watanufaika baada ya shirika hilo kutia saini mkataba wa kudhamini mafunzo na mazoezi yao. Klabu ya Mwamba imekuwa katika mstari wa mbele katika kukuza talanta kati ya vijana chipukizi. Kwenye kipindi cha miaka miwili, wachezaji wa chipukizi Wachezaji chipukizi chini ya umri wa miaka 16, mtazamaji, watapata mavazi rasmi. Kwingineko, katika mkakati ama mikakati ya kuhimili janga la utumizi wa dawa za kulevya, vyuo vya mafunzo ya michezo mbalimbali vimekuwa vikichipuka. Mojawapo ni chuo cha mafunzo cha Samba ambacho kilianzishwa miaka miwili iliyopita, na licha ya changamoto zinazokumbana nazo, dhamira ni kutoa hamasisho kwa vijana kuhusiana na dawa za kulevya pamoja na kukuza talanta.
Vitongoji duni vimefahamika sana kwa kila maovu na utumiaji wa dawa za kulevya. Kaunti ya Mombasa imekuwa kama kitovu cha utovu wa usalama, huku vijana wakikabiliana na polisi katika ghasia. Hata hivyo, mambo yamebadilika kupitia kwa vyuo mbalimbali vya mafunzo vya soka jijini humo. Mojawapo ya vyuo hivi ni Samba Football Talent Academy. Chuo hiki kinakimu mahitaji ya mamia ya watoto ambao bila mpango kama huu huenda wangalijitosa katika dawa za kulevya, anasa na kila uovu. Kwa sasa azimio lao ni kushamiri tu katika soka, na wengine wamejitosa katika utumbuizaji.
Tunajua kwamba talanta zimetoka slums, kama wachezaji wetu maarufu kama kina Dennis Oliech, kina Mariga, wote wametoka kwa background yenyewe walikuwa wanajiweza, kwa sababu ndio tumeshika watoto na hii age pale tuko wanaingilia mihadarati, wanaanza kuwa na watoto wabaya, wanaanza kuvuta bangi. Sasa tulisema ni sisi kama Samba Foundation, sisi kama vijana tunaweza fanya nini? Juu sisi pia ni vijana na tunaweza saidiaje vijana wenzetu pia wajiepushe kwa mambo kama haya.
Tulikaa chini na mwenzangu na vijana wenzangu, tukasema tutafute mbinu ile tunaweza fanya tuwasaidie hawa vijana. Na hawa vijana si ati wamekosa mwelekeo, hawana tu mtu wa kuongoza na hawana platform.
Kocha Mohamed Kaya anatumai mpango huu utabadili mafikira ya watoto wa kaunti hii.
Na ni miaka mingi sana nimekuwa nikiotea vitu kama hivi vitokee. So naweza sema ni shukrani sana kwanza kwa this Samba Foundation kwa sababu imeleta mwamko mkubwa katika mtaa wetu na kuhamasisha especially young girls na boys kutoka katika mitaa.
Na vijana hapa wanaotiliwa maanani ni wa chini ya umri wa miaka 12, 14 na 17. Hali kadhalika wasichana wa chini ya umri wa miaka 15. Hassan Juma, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba hapo kesho. Kwa heri.